Kupeta ule ufuta, sehemu ambayo angepata ufuta wa mwingi kweli kweli, ananiambia aliambulia kilo 126. Sehemu ambayo angeweza kupata hata tani 2, anapata kilo 126. Baadaye kauliza, kwani vipi, mbona mambo yamekuwa hivi? Watu wakamuuliza, kwani wewe ulilimaje? Bahati mbaya ni mtu ambaye hajaokoka. Akasema mimi nililima na Mungu tu. Akasema wenzako hawalimi hivyo. Kwa kwenye kilimo nako kuna mambo ya ajabu ambako nako kunahitajika nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwingine naye amelima ufuta wake, amepiga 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 amepiga, akapata ufuta si mwingi sana, hauendani na shamba lake jinsi lilivyokuwa na jinsi ambavyo alikuwa anatarajia. Alipomaliza, mtu mmoja akamfuata akamwambia, bwana, naona umemaliza kupiga ufuta wako. Kweli nimemaliza, naomba nirudie, angalau naweza nikapata mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema wala haina shida, mimi nimemaliza, nenda karudie tu. Bwana yule akaingia kazini, piga ule ufuta, piga, kumaliza kupeta, kumaliza gunia 6. Gunia 6. Akasema usinitanie, usinitanie. Yaani mimi nimepata gunia 3, wewe unapata gunia 6. Kesi polisi. Kumbe alikuwa anajua nini alichokifanya, ameshindwa kuchukua katika utaratibu wa kawaida aliyojua atautumia, ikabidi afanye kwa namna ya kurudia kupiga. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kuna vitu vya ajabu. Sasa yule kijana anafika pale kuhubiri, anasema afadhali umekuja ili na sisi tuuze. Maanake ni nuru imekuja, kwa sababu hiyo itafungua milango hata wao wanaomtegemea Mungu waweze kufanya biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ambavyo lazima sisi tunaomjua Kristo tuweze kusimama na tuweze kusababisha shwari kuu na amani kutawala. Na ndio maana kiashiria cha pili cha Mkristo wa kweli ni ile hali ya mtu kufika hatua kuwa chumvi ya ulimwengu, kwamba sasa yeye anapofika mahali ladha ya mazingira hayo inabadilika. Unapokuwa kazini kwako mazingira yanakuwaje, na ambapo unakuwa haupo mazingira yanakuwaje? Lazima ionekane tofauti. Unapokuwa mtaani kwako, unapokuwa nyumbani kwako, unapokuwa na majirani zako, unapokuwa na watu unaoshirikiana nao mambo mbalimbali, wanakuonaje? Je, unaongeza ladha yoyote kwenye maisha yao? Unaongeza ladha kwenye mambo yanayozunguka pale? Lazima wewe kama Mkristo uweze kuwa chumvi, manake ulete ladha tofauti, ladha iliyokuwa nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Angalieni ndugu zangu, tunakaribia kwenye msimu wa maembe. Labda nitoe mfano huu, tunakaribia kwenye msimu wa maembe. Kipindi hiki ambacho maembe hayajakomaa, wale wanaolazimisha kula maembe wanakula na chumvi ili kutafuta ladha. Bwana Yesu asifiwe. Uwe chumvi ya namna hiyo, utie ladha kwenye maembe mabichi ambayo bado hayajakomaa, katika jina la Yesu. Sisi wa Kristo ni chumvi ya ulimwengu na nuru ya ulimwengu. Lazima tunapoingia mahali, yale mazingira yabadilike. Kiashiria, labda kabla sijazungumzia kiashiria cha tatu, labda nikukumbushe kwamba maandiko pia yamezungumza kwa habari ya taa. Yesu alikuwa anazungumza anasema kwamba hakuna mtu anaweza kuwasha taa halafu akaificha. Taa inapowashwa inawekwa juu ili iweze kumulika. Na kazi ya taa ni hiyo hiyo, kumulika na kuweza kuleta nuru katikati ya watu. Kwa hiyo Mkristo wa kweli anatakiwa kuwa kielelezo na kuleta ladha, nuru iliyokuwa nzuri katika ulimwengu. Kiashiria cha mwisho ambacho ni cha tatu cha Mkristo wa kweli ni kuwa